Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Na hospitali yetu sisi ile tunasema bed capacity ni vitanda 84.
Okay.
Kwa ki level hii ina level ya hospitali. Ndio. Kwa hiyo ni medical ward, lakini tunachanganya. Kunakuwa na medical ward na mara nyingi zikipatikana zile operations za kina mama labda na uvimbe na nini, mara nyingi tunaweka huku, tunaweza tukawatenga tukaweka hapa, huko kuna medical. Lakini huku kwa ni infectious, yale magonjwa ambayo ya kuambukiza tunaweka upande wa huko. Maximum tunaweza tukapata 10 kwa siku. Hiyo ndo maximum. Lakini bibi inategemea na kipindi. Kuna kipindi cha magonjwa ya mlipuko, maana yake tutategemea namba hiyo kubwa zaidi. Kwa kipindi kama hichi sasa hivi ambao magonjwa sio mengi, wanapungua. Lakini tuna zile ambazo tunasema top 10 diseases ambayo kwa Kigamboni yetu inakuwa inasumbua zaidi. Ni magonjwa, kwa mfano tuna magonjwa ya upungufu wa damu ambao unasababishwa na sababu nyingi nyingi. Inaweza ikasababishwa na malaria. Kwa malaria ipo mojawapo, wa upungufu wa damu, vifua ambao tunaita upper respiratory tract infection, lakini pamoja na pneumonia, kwa sababu pneumonia nayo ni upper respiratory tract infection, haijafikia kwenye roho. Tuna magonjwa ya kuhara, haya ndio yanakuwa mengi zaidi. Na kwa watoto tuna shida ya utapiamlo. Tunayo sana malnutrition. Kwa watoto Kigamboni tunayo sana. Ni tatizo kubwa. Kwa tunajenga jengo jipya la maternity complex ambayo itakuwa na kila kitu mle ndani. Wakina mama watakuwa akipata uzazi pingamizi anafanyia operation humo humo, anazaa humo humo. Na watoto wadogo ambao watakuwa na shida nao kutakuwa na wadi yao mule mule ndani ya prematurity. Kwa hiyo tunajenga hiyo. Lakini lilitangazwa tangazo, nafikiri mkurugenzi ameona kwamba isijengwe kwa local fundi, tutumie mkandarasi. Kwa hiyo tangazo limetoka, nafikiri mkandarasi by this week atakuwa kazini. Tumeshaanza kufanya usafi eneo ambalo tutajenga. Kwa nafikiri tutaanza ujenzi. Na ujenzi ule utachukua hadi miezi 6 mpaka 9 tutakuwa tumeshakamilisha na kuanza kutoa huduma. Kikandarasi ile BQ ilionyesha kama ina thamani ya milioni 500 na kitu. Lakini nafikiri tukijenga mpaka hiyo tuka exhaust hiyo pesa, maana yatatumika sasa mapato ya ndani. Mkurugenzi ata inject.